Guevara once said that revolution is the greatest act of love. Love for one's people, love for one's country. We're more than just fighters. We're lovers. All we want is freedom. Freedom for children to learn. Freedom for men to work. For mothers to love. For a nation to grow.
When I was a little boy, I watched the police gun down my parents. I made a promise to myself that I wouldn't stop until I avenged them. And that choice brought me here. Is you're leaving prison or death.
What's the price of freedom?
I don't know.
Everything.
Ndugu zangu, hivyo ndivyo tunavyoweza kuijenga Tanganyika yenyewe. Sasa watu waliokuwa wanatazamia kwamba Tanganyika ya kesho itakuwa ni ile ile ya jana, sasa wanahiari wale. Mahali hapa hapanifai mimi. Anatoroka mwenyewe taratibu.
This is Untold Story, SkyGora Studio.
Ujambo na karibu katika studio za SkyGora. Kipindi hewani ni Untold Story. Kama unavyotambua, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi katika channel hii ya SkyGora Studio, tafadhali bonyeza alama ya subscribe, lakini pia usisahau alama ya kengele ili kujipatia kila kipindi kinapowekwa hapa katika channel yetu. Hii ni shujaa aliyeitwa Msaliti namba 2. Kama tulipoishia nafasi ya kwanza wiki iliyopita, wiki hii tutaendelea na namba 2. Namba 2 ambayo inaelezea mengi mengi zaidi. Karibu tuongozane ili tuweze huyu shujaa ni nani, aliishia wapi na kwa nini hii historia tumeamua kuifanya, kwa sababu wengi wameielezea lakini kwa uhafifu. Sisi tunadhani tunaweza kukupatia lile ambalo ulikuwa ukitarajia, lakini pia ulikuwa ukilihitaji kulisikia. Kama tulipoishia wiki iliyopita mwaka 1954 katika mkutano wa kitaifa wa walimu walipokutana Bwana Nyerere lakini pamoja na hayati Oscar Kambona, na ndipo walipokubali kuanza kazi katika TANU. Nyerere alipoambiwa kwamba TANU haiwezi kumwajiri kwa sababu haikuwa na pesa, la hasha, si pesa, lakini changamoto ambayo ilikuwa ikiwakuta TANU ilikuwa ni changamoto ya kutokuwa na watu sahihi wa kukusanya mapato na matumizi na kujua namna gani ya kutengeneza pesa. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo lilimpa nafasi kubwa Bwana Kambona kuweza kuanza kutumika au kuitumikia chama cha TANU. Na kwa kitu kikubwa ambacho kiliwashangaza wengi, Kambona aliweza kufanya kazi bila malipo, lakini pia kwa kujikimu kutokana na hela yake ya ualimu. Na pia hakuishia hapo, aliweza kuwekeza hela ya kwake mwenyewe katika chama. Msaliti huyu ambaye ameitwa na watu wengi msaliti na mambo mengine, lakini huku alifanya utu na bidii ambayo wengi hawawezi kuifanya. Na kama inavyojulikana kihistoria, kwa hiyo mwaka 1955 Kambona aliweza kujiunga na TANU au chama cha TANU ambacho kilianzishwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1954. Kuishia hapo tu kujiunga, na kama alivyosema alifanya mengi mengi ya ajabu, mengi ya ajabu, bidii ambayo ilimfanya hata kuishia kuwa katibu mkuu. Lakini sio mafanikio hayo tu ambayo aliweza kufanikiwa akiwa na chama cha TANU au kama mfanyakazi wa ndani wa chama cha TANU. Kambona alifanya bidii kubwa baada ya kuwa katibu na kuweza kufanya maajabu ambayo mpaka leo yanaacha watu midomo wazi. Kwa miezi 6 tu Kambona aliweza kuingiza zaidi ya watu 1000 katika chama cha TANU. Na wakati huo akiweza kuingiza watu 1000, alikuwa akizunguka akizunguka hapa pale na kule, akikutana na wanavijiji na machifu mbalimbali na kuweza kufanikisha kuunganisha katika miezi 6 ya kwanza tu watu zaidi ya 1,000, na kuishia katika mwaka chama cha TANU kilifanikisha kuwa na watu zaidi ya 100,000, na wote hawa ilikuwa kazi ya bwana huyu, bwana aliyeitwa Msaliti Oscar Nathaniel Kambona, kufanikisha kuingiza zaidi ya watu 100,000 kwa mwaka mmoja tu. Lakini pia hakuishia hapo
This is Untold Story. SkyGora Studio.
tu katika maajabu ya kila siku aliyokuwa akiyafanya. Kambona alifanikiwa kuanzisha akaunti ya kwanza ya benki ya chama cha TANU. Kutokana na yeye akaweza kuandika historia ambayo haikuweza kuandikwa na wengi, historia ya kuanzisha akaunti ya benki ya chama cha TANU. Na chama cha TANU kiliendelea na maendeleo tofauti tofauti kutokana na michango ya kila siku ya wanachama wa TANU, wanachama ambao aliweza kuwafikisha kwa target ya mwaka mmoja tu. Kama tunavyojua watu wengi wa marketing na sehemu nyingine za masoko wakiwa wanalalamika namna ya kuunga watu, au ndugu zangu wa network marketing wale wa Forever Living na makampuni mengine mengine kama BF Suma, Neo Life na watu wengine. Hawa watakuwa wananielewa vyema kabisa katika changamoto ya kuweza kuunganisha watu wa wanachama. Tena watu hawa hawaingii bure, wanaingia na michango ambayo itaweza kuwezesha kampuni au chama fulani kufika sehemu fulani. Si jambo rahisi, lakini Kambona huyu aliweza kufanikisha kwa mwaka mmoja kutimiza kuingiza zaidi ya watu 100,000, ambao najua kama tulivyo wanadamu na Watanzania wengi tunaweza tukasema miaka hiyo labda kwa mbinu waliotumia watu wengi walikuwa hawana elimu, watu wengi walikuwa ni washamba, au walikuwa wamechoka sana na tawala na minyororo za wakoloni, ndio maana ilikuwa rahisi kujiunga. La hasha, tunaweza kutafsiri kama tutakavyoweza kutafsiri, tunaweza kufikiria kama tufikiriavyo, lakini kiukweli kabisa hatuwezi kufikia hatua ya kuelewa au kuexperience au kuweza kuona kwa mtazamo chanya kama aliyokuwa akipitia katika enzi hizo. Na baada ya miaka 3 kutokea hapo, Kambona aliweza kupata scholarship ambayo ilimwezesha kuenda Uingereza, au kwa wale ndugu zetu watoto wa kishua na watu wengine ambao wanazungumza Kiingereza vyema wangesema UK. Hii ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka 1957. Alienda kuchukua kozi ya LLB kwa miaka 3 huko katika hekalu la kati nchini Uingereza. Akiwa London, Kambona pia alikuwa mkuu wa chama au aliweza kuanzisha tawi la TANU na kuwa mkuu au kiongozi wa TANU katika nchi ya Uingereza, ambao hawa walikuwa ni wanafunzi wenzake wa Tanganyika ambao walikuwa nao huko. Lakini katika mikutano tofauti tofauti mara kadhaa aliweza kukutana na watu ambao walikuwa wakimshauri, lakini pia wakiwa ni watu ambao walikuwa naye karibu naye, ambao mtu mmojawapo ambaye anatamkwa alikuwa karibu naye sana na alikuwa akiwa mshauri wa binafsi au mshauri wa karibu zaidi alikuwa ni mwanafikra, mwanafalsafa Pan Africa George Padmore, ambaye huyu ni mmoja ya watu ambao wameelezewa kuwa watu waliokuwa karibu zaidi na mheshimiwa hayati Kambona. George Padmore alimshawishi Kambona kuhudhuria kongamano la kwanza la watu wa Afrika, Waafrika wote ambao walikuwa katika nchi ya Uingereza mwaka 1958. Huko Kambona alikutana na mashujaa wake, mashujaa ambao walikuwa wakiwasoma, akiwasikia, lakini pia akitamani kukutana nao kama watu wengine wanavyokuwa na ushawishi wa kutamani kukutana na watu mbalimbali ambao wanaweza kuwa ni watu wanaomvutia katika mambo kadha wa kadha, ambayo ni mambo ambayo anajifunza kufika pale au kutoka hapo na kufika katika hatua nyingine. Lakini pia mmoja ya mashujaa hawa ambao walikuwa akiwatazama vizuri, watu wengi walitambua Kambona beki zake kama vijana wa sasa wanavyosema zilikuwa hazikabi, akimuona Kwame Nkrumah kama kijana wa sasa ambaye akimwangalia CR7 Cristiano na kusema yeah, huyu ndio mtu ninayemkubali, au Mbappe wenyewe wanamuita Speed siku hizi, au Vinicius na watu wengine kadha wa kadha ambao watu wengi wamekuwa wakiwatazama.
wakina Diamond Platnumz na watu wengine ambao wengi wamekuwa ni nguvu ya ushawishi kwa vijana ambao wanakuwa, lakini pia wanaotamani kufikia malengo yao. Kambona naye alikuwa na watu kama hawa, lakini mmoja ya watu hawa na aliyekuwa akishangilia zaidi kuweza kukutana nao ni Kwame Nkrumah. Akiwa masomoni Uingereza, Kambona pia alikuwa mtu wa kwanza kuweza kurusha matangazo ya kihabari katika idhaa ya Kiswahili ya BBC na kuweka historia katika mwaka 1957 tarehe 27 mwezi wa 6. Kwa mara ya kwanza alisikika akisema, na nukuu, hapa ni London, kwa mara ya kwanza BBC inawaletea habari ya Kiswahili wananchi wa Afrika Mashariki. Assalamu alaikum.
Huu ni mji wa London. Leo kwa mara ya kwanza BBC London inawasalimia wenyeji wote wasemao Kiswahili katika lugha yao wenyewe. Salamu alaikum. Twatumaini kwamba mtasikiliza vyema.
Pale wengi ambapo wanajua Salim Kikeke, Zuhura Yunus, lakini pia na mzee wangu Charles Hillary ndio watu ambao wamekuwa wakisikika katika BBC idhaa ya Kiswahili pale London. Lakini la hasha, wa kwanza kabisa kurusha habari hizi alikuwa hayati Mheshimiwa Oscar Nathaniel Kambona. Alisikika akisema assalamu alaikum wana Afrika Mashariki kwa bashasha na furaha kubwa ambayo wengi walieleza na bado wanaeleza kwamba haikuwa jambo rahisi, ni jambo la kihistoria.
This is Untold Story, SKYGORA Studio.
Lakini pamoja na yote, bado yale ambayo umeyafanya yanaweza yakafutika, yanaweza yakaonekana hayana nguvu, au nguvu ulioifanya wengine wakashindwa kuimalizia pale ulipofanya. Mwaka 1959 nyumbani Tanganyika, TANU ilikuwa imedai serikali ya ndani ya kwake yenyewe. Wakatoa vitisho vikali kabisa na kusema vinginevyo wangechukua na kuendelea na hatua chanya kama ilivyokuwa kwa vuguvugu la Mau Mau la Kenya. Kama utambuavyo au historia nyingine ambazo zitakuja kuhusu Mau Mau, tafadhali subscribe ili uweze kupata historia hii ya Mau Mau. Lakini nitakudokeza kidogo. Kenya wakati wao walichoka utumwa, lakini pia utawala wa kikoloni, waliamua kuunda kundi ambalo halikuweza kuaminika kwamba lingeweza kufanya maajabu ambayo yaliyafanya. Kundi hili liliungika na kutengenezwa Mau Mau. Mau Mau, jeshi ambalo lilifanya maajabu mpaka mkoloni aliketi chini na kushangaa imewezekanaje. Moja ya historia ambazo naweza kukudokeza za Mau Mau ambazo niliweza kuzisikia, sijui kama ni kweli, bado tunajaribu kufanyia research na kutambua namna ambavyo walikuwa wakiitana wale wa maofisi, lakini pia watu wasomi wanaweza kuelewa nikisema neno hili kurecruit, yani kuajiri au kuwaita watu watende kazi pamoja. Walitumia njia ambayo wengi waliogopa, wengi walisimulia kwa vitisho, wengi walisimulia kwa msisimuko. Yawezekana labda ni maneno ya mashujaa wao kama Tom Mboya
Hatuondoki kamwe.
Mboya is back.
Mboya is back.
Mboya is back.
Mboya is back. Mboya is back. Mboya is back. Mboya is back.
Mboya is back.
Mboya is back. Singing tek tek tek.
na wengine wengi, lakini sijui. Kitu kikubwa ambacho kinaniburudisha ni kusikia namna ambavyo walikuwa wakiitana na kuketishana chini na kuambiana, bana, tunahitaji kuchukua nchi yetu katika mikono ya mkoloni, na ili tuweze kuchukua nchi hii kutoka katika mikono ya mkoloni ni lazima tuamue kuungana na tukubaliane kufanya lile ambalo linapaswa kufanyika. Na kwa namna gani tunaweza tukafanya? Ni hivi: wewe kuwa mmoja wa kwetu. Hatujali unatokea wapi, wewe ni nani. Sisi tunachohitaji ni sisi kuungana na kuweza kutengeneza jeshi moja ambalo tutaweza kufanya kazi ya kumwondoa mkoloni. Lakini hawakuishia hapo, wakawa wanapeana na onyo kama hivi: sikia, tayari tumeshakwambia mipango ambayo tulionayo, lakini pia tayari umeshatujua sura zetu, sisi ni nani, familia zipi tunatokea na vipi ambavyo tunawaza na namna gani tunataka kufanya mabadiliko. Sasa chagua mawili, kubali kwenda na sisi au tufanye vinginevyo ambavyo tunaweza kufanya sisi. Pale hata ungekuwa wewe, watu watajiumauma, watajing'atang'ata na mwishowe watakubali. Sasa jambo linapozidi kuwa la burudani au la kusisimua zaidi katika historia hii ya Mau Mau ni hapa ambapo watu wakishaungana na kuketi chini wanasema hivi: tumeungana kutetea na kupigania nchi yetu, lakini wale ambao wako tayari kutoa damu, kufa kwa ajili ya nchi yetu wanyooshe mikono au wasimame. Pale ambapo watasimama wale ambao wapo tayari kutoa damu, kufa kwa ajili ya nchi, wale watachukuliwa na kuwa kundi la Mau Mau. Lakini hawa wanaobaki, historia yao huwa inaishia hapo hapo, yani wanauliwa. Sitaki kukumalizia burudani na utamu na simulizi ambayo ni ya kweli ya kusisimua ambayo ungepaswa kuipata. Cha kufanya ni hiki, tafadhali, ili uweze kupata historia hii ya Mau Mau inayokujia si muda sana baada ya hii itafuata. Tuendelee na Oscar Nathaniel Kambona, shujaa aliyeitwa msaliti. Na baada ya vuguvugu hilo, Oscar Kambona mwenyewe aliweza kuelezea kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati ilimpasa kutoka nchini Tanganyika na kwenda Uingereza, lakini pia kutokana na mambo ambayo yalikuwa yakihesibu chama cha TANU na mapambano ambayo yalikuwa yakiendelea, hela haikuweza kutosha kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kujichukulia hoteli na kupumzika katika hoteli, lakini ilimpasa aende katika hostel alizokuwa akilala rafikie Oscar Nathaniel Kambona na kuishi naye katika room moja ambayo alikuwa akikaa Oscar Nathaniel Kambona. Na pia Kambona alisikika au alisimulia akisema kwamba katika nafasi hiyo walipata muda mzuri wa kujadili mambo mengi kuhusiana na TANU, lakini pia ukombozi wa nchi ya Tanganyika. Na ndipo pia Kambona alipata nafasi nzuri kabisa ya kumshawishi zaidi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuweza kuwa kipaumbele au kinara kuweza kugombea katika nchi ya Tanganyika, lakini pia kuweza kujua namna gani ambavyo wanaweza kuepusha vuguvugu hili ambalo lilikuwa ni zito zito sana, ambalo lilichanganya watu wengi katika nchi ya Tanganyika. Lakini kama hivyo hivyo alivyoendelea kutoa maoni yake na kueleza kama walivyomnukuu waandishi wa habari kwenye ukumbi wa East Africa House huko Malbe Ark kwamba walowezi wa kizungu katika Tanganyika ndio walikuwa na busara zaidi katika Afrika Mashariki. Alikubali kufanya hivyo, kutii amri ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipomwambia aache masomo yake ya sheria na kurudi nyumbani Tanganyika pambana uungwaji mkono mbele ya shauri kuu taifa kwamba TANU iweze kujipatia nchi au serikali yake yenyewe. Aliona ni maamuzi ya busara na moja ya kauli nzuri zaidi za Nyerere na kuamua kuachana na masomo yake. Hivyo walirejea wote katika nchi ya Tanganyika na kufuatia uchaguzi
Hero of the hour was Chief Minister Nyerere. He will be Prime Minister and preside over a cabinet. His statesmanship has contributed to the untroubled progress from colonial status to independence. With members of his government, Mr. Nyerere drove past the cheering crowds.
wa kwanza nchini na chini ya wote wakiwa wanasimamia, TANU ilishinda kila kiti isipokuwa kiti kimoja tu. Iliunda serikali ya kwanza ya nchi chini ya utawala wa kibinafsi, Julius Nyerere akiwa waziri mkuu. Ilikuwa pia wakati wa maandalizi ambapo Kambona alifunga ndoa na Flora Morio. Huyu alikuwa Miss Tanganyika tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 1960. Bi Flora Morio, Bwana Oscar Kambona wakafunga pingu za maisha, na mrembo huyu alikuwa akitokea Kilimanjaro. Na katika sherehe hizi za ndoa ya Kambona zilifika katika kanisa la St. Paulo London, na Julius Kambarage Nyerere Alimuongoza bibi harusi katika madhabahu hiyo, yaani wale watu wa pembeni wa kumtoa bibi harusi alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unaweza kuona namna ambavyo urafiki huu ulikuwa ni wa karibu sana, urafiki ambao ulikuwa hata ufanye nini huwezi kuwaachanisha watu hawa, watu ambao walikuwa kama pete na kidole. Na harusi hii ilifana sana kwa sababu ni moja ya harusi ambayo ilikuwa ya watu weusi, yani harusi ya kwanza ya watu weusi kanisani hapo, ambayo ilihudhuriwa na watu zaidi ya 400, ambayo ilitikisa jiji la London na kuwekwa katika jarida tofauti tofauti hapo London, majarida ambayo yalielezea mambo mengi na kuonyesha namna watu walivyoshangazwa na watu wa Afrika miaka hiyo kufanya harusi kubwa kama hiyo. Na basi Kambona katika harakati zake zote za kurudi na kuweza kuwa katika nchi ya Tanganyika na kuweza kupitisha uchaguzi na mambo mengine kadha wa kadha baada ya harusi yake, Kambona ndiye alikuwa waziri wa kwanza wa elimu. Baadaye alishika nyadhifa kama waziri wa mambo ya ndani, waziri wa mahusiano ya nje, waziri wa mahusiano ya ndani ya nchi, mwenyekiti wa kwanza wa kamati ya ukombozi ya OAU na mwenyekiti wa mkataba wa uandishi wa OAU na hatimaye waziri wa utawala wa mikoa. Mwaka 1964 Kambona alichukua jukumu muhimu katika kuunganisha Zanzibar na Tanganyika. Lakini kabla ya hapo, wakati huu ambapo Kambona aliweza kufanya haya yote, Kambona alikuwa mtu namba 2 katika Tanganyika katika kupendwa. Kambona katika wale wote ambao walikuwa wakiwatazama kuburudika na kuhisi kama ataweza kufanikisha mambo makubwa akiweza kukutana nao, naye nyadhifa hiyo ikamkaa. Kambona akapendwa na wengi. Kambona alipendwa sana nchini, kwani alikuwa msomi, mwanasiasa hodari. Mwaka 1964 Kambona alikuwa moja ya viungo muhimu katika kuunganisha nchi hizi mbili, yaani Tanganyika na Zanzibar, ili kutengeneza nchi moja iitwayo Tanzania. Alikuwa na viungo vingine vingi ambavyo vilikuwa na matashtiti, lakini vilivyofanya jambo hili kukamilika, akiwapo mmoja ya watu hao hayati Kambarage Julius Nyerere. Pia hatuwezi kumsahau Rais Karume, lakini pia waziri kiongozi Hanga baada ya mapinduzi ya Zanzibar katika serikali na viongozi wa jeshi walioasi mwaka 1964. Hapa namaanisha kwamba usiku wa tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 1964, usiku wa kihistoria, usiku ambao ulitikisa ndugu zetu wengi na kuwatetemesha kwa kujua maasi au mapinduzi yanaweza kufanyika tena. Askari wa kambi ya Colito ambayo sasa tunaitambua kama Lugalo waliasi wakidai marupurupu na nafasi za juu za vyeo kwa Afrika. Rais Nyerere na Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa walitoroshwa na mlinzi wao wa pekee Peter Mbwibo usiku wa manane hadi Kigamboni na kufichwa kwenye nyumba ya Mzee Kizwezwe. Hii ni historia nyingine cha kufanya subscribe ili kuweza kukutana nayo namna Rais Nyerere na Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa hayati walipotoroshwa na kukimbilia Kigamboni na huyu mwanamapinduzi mwamba mwanajeshi jemedari mmoja ambaye alikuwa ni mlinzi aitwaye Peter Mbwibo. Lakini pia wakati huo huo mawaziri wote walijificha makwao baada ya taarifa iliyopigwa simu na Mheshimiwa J Lusinde, waziri wa mambo ya ndani, kuhofia usalama wao. Kambona ndiye pekee aliyeingia front kama vijana wa sasa wanavyosema, au kuwa kiongozi au kipaumbele kuweza kupatanisha au kutambua changamoto ambazo wanasumbuliwa nao hawa wanajeshi. Na kwa nini aliweza kuwa kipaumbele yeye? Basi ni hivi. Kambona muda huo alikuwa akipendwa sana. Alikuwa akipendwa na watu tofauti tofauti, si tu wananchi, hata baadhi ya watu ambao wapo katika serikali hiyo, lakini pia hata watumishi wa serikali wakiwemo wanajeshi au askari. Na ndivyo ambavyo ilikuwa rahisi yeye kuwatuliza na kutulia, kumsikiliza na kujitahidi kutambua ni nini jambo la kuweka sawa. Na Baada ya hapo, baada ya siku 3, Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere hayati alinyanyukia Ikulu kutoka mafichuni, na baada ya hapo waasi waliweza kulianzisha tena. Ikabidi maasi hayo yalazimiwe kwa msaada wa Waingereza pamoja na Wanigeria, ambako bado shujaa aliyeitwa Msaliti akacheza part kubwa au nafasi kubwa katika huku kusaidiwa. Lakini pia kipindi hicho hicho wakisubiriwa jeshi la Uingereza pamoja na jeshi la Nigeria kuja kusaidia katika vuguvugu hili lililokuwa likiendelea. Baada ya siku 3 mazungumzo ya Kambona yalikuwa yakiendelea kuwa na ushawishi, lakini pia alikubali kuharakisha mchakato wa Uafrika ndani ya jeshi. Katika mahojiano yake na gazeti la Telegraph la London, Kambona alisema, baada ya kuwatuliza askari, nilikwenda kuwachukua viongozi wengine kwenye Land Rover yangu ili kuwarudisha mjini. Hatimaye jeshi la Uingereza lilikomesha maasi hayo na Nyerere alimsifu Kambona kwa ushujaa na uhamasifu wake. Baada ya maasi hayo na tofauti zote ambazo ziliendelea, shida ikaanza kati ya Nyerere na Kambona. Tofauti zao zilianza kuonekana mpaka hadharani. Nyerere alitaka kuanzisha mfumo wa chama kimoja nchini Tanzania ili kuimarisha usalama wa nchi. Hapa ndipo walipoenda njia mbili. Kambona alipinga hatua hiyo akidai kwamba ingezuia uhuru wa watu na maendeleo kuendelea kidemokrasia. Hata hivyo, Kambona alishindwa kuendelea kuwa mbunge. Alikataa kutia saini ya mswada huo. Na kwa haya yote wengi wanasema mambo tofauti tofauti, lakini yale ambayo yamethibitika yanasema kwa hivi: baada ya ziara ya China ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alivutiwa sana na aliweza kujiamulia kuweza kutembea au kutenda sawasawa na siasa za China na mfumo wa siasa, hivyo kuunda tume tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 1964. Alipendekeza na kuuliza ni mfumo gani ambao utafaa kuongoza nchi yetu. Tume hiyo ilikuwa chini ya Mheshimiwa Rashid Kawawa, akapendekeza mfumo wa chama kimoja. Kambona ambaye daima alijulikana kwa kutopepesa, kuwa na uoga kusema kile ambacho alikiamini, shujaa msaliti huyu alikataa na alifikia hatua ya kusema hawezi kusaini mswada huo na kukubali mswada huo kuendelea, kwa sababu aliona uchungu ambao wangepitia Watanzania kutokana na mfumo huu wa ujamaa. Mambo yalizidi kuwa magumu zaidi kwa kasi zaidi ya juu kwa sababu ya kitu kimoja. Pale Kambona alipokataa kusaini katika huu mswada wa ujamaa, aliweza kuketi chini na kuandaa ripoti. Ripoti hii ambayo ilikuwa ikimwelezea kwa nini yeye asingependezwa na hata husishwa kukubaliana kuchagua mfumo wa ujamaa na kwa nini anaona mfumo vyama vingi ungefaa zaidi. Hili lilimfanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuzidi kuchukizwa, kuhuzunishwa na kuwa na hasira na Kambona. Hakupendezwa nalo, hakupendezwa na msimamo wa Oscar Nathaniel Kambona. Na kipindi hiki Nyerere alishamwondoa Kambona kwenye wizara zile nyeti zote. Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1966, Nyerere akihutubia taifa katika sherehe ya 77, yani 77, Nyerere alitumia mafumbo kumpa za uso au kumchana live au kumweleza Bwana Kambona, ambako ndipo alipoanza kumtangaza Kambona kama ni mtu ambaye anajichukulia mali nyingi na kujiwekezea mali nyingi mwenyewe. Kauli hii nitainukuu kama ilivyosemwa: viongozi wanaonekana kujipatia mali nyingi kiajabu, hawafai hata kidogo. Mwisho wa kunukuu. Tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 1967, Kambona aliamua kuachana na mambo yote ya uongozi, yaani kubwaga manyanga kama vijana wa sasa tunavyosema. Akaamua kujiuzulu ukatibu mkuu wa TANU na waziri wa serikali za mitaa na maendeleo ya vijiji, ambapo alitaja sababu zake za kiafya kuwa ndio zilipelekea achukue maamuzi hayo. Hapa shughuli ikazidi kuwa ngumu, hali ya hewa ikabadilika kwa Kambona, na ndipo alipojua joto ya jiji. Hali haikuwa vile kama mwanzo alipotarajia. Ubishi, wanaharakati Na ule ushujaa aliokuwa nao ukazidi kumweka matatani. Na mara baada ya kujiuzulu tu, mali za Kambona zilitwaliwa, yani zilitaifishwa. Kaka zake wawili Matia na Otini Kambona walizuiliwa, yani waliwekwa mahabusu bila kosa lolote na bila kufunguliwa mashtaka, na wakaweza kuketi huko gerezani kwa zaidi ya miaka 10. Wanafamilia wengine walionyanyaswa na kuweka kizuizini, baadhi yao walituhumiwa kwa uongo wa kupanga njama ya kupindua serikali ya Tanzania. Na ajabu ilianza kutapakaa katika mitaa, kwa sababu yote haya yaliyotokea hakuna hukumu iliyotoka kwa ndugu wala kaka zake Oscar Nathaniel Kambona, masikini shujaa msaliti. Na katika hao walikuwa ni ndugu na jamaa zake, mmojawapo ni jina ambalo wengi tunalitamka, lakini historia yake ya kwa nini aliishia kuwa mmoja wanasiasa ambao hawakumbukwi, historia zao zilitupiliwa mbali Tanzania. Moja ya marafiki hawa alikuwa mwanamama maarufu Bibi Titi Muhammad, ambaye alipigania pamoja na Nyerere katika harakati za kudai uhuru, na alikuwa mkuu wa mrengo wa mwanamke. Na pia Michael Kamaliza alikuwa mfuasi wa vyama vya wafanyakazi na mwanachama wa TANU na waziri wa serikali. Wanafamilia wengine ni pamoja na Gray Mataka, John Elia Chipaka na Priska Chiombola. Kambona pia kuishia hapo, alipewa kesi kubwa zaidi ya kuwa mkuu wa wapanga njama akiwa London, na alihukumiwa bila kuwepo mahakamani. Hatimaye washtakiwa hao walikata rufaa katika Mahakama Kuu ya Afrika Mashariki na kuachiliwa huru, ingawa baadaye walikusanywa na serikali ya Tanzania na kutupwa jela tena. Kambona kesi haikuishia hapo, pia alituhumiwa kuiba mamilioni ya fedha za umma, jambo ambalo alikataa, alikanusha Septemba 6, 67. Na hata hivyo, katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, Kambona alitoa changamoto kwa serikali ya Tanzania kuita mamlaka ya Kenya kuthibitisha madai hayo, jambo ambalo hawakuwahi kufanya. Huko London, Kambona aliishi maisha magumu uhamishoni chini ya matatizo makubwa ya kifedha. Hata hivyo, mwaka 1982 kaka zake wawili Matia na Otini Kambona hatimaye waliachiwa huru kutoka katika kizuizi walichowekwa. Na hii yote ilitokana pale ambapo waziri mkuu wa New Zealand kuingilia kati kesi hii na kutaka kujua ni vipi na kushauri yale ambayo yeye aliyeona ni sahihi. Huyu bwana aliitwa Robert Muldoon, atakumbukwa sana katika historia. Mwaka 1990, ikitarajiwa mabadiliko ya nchi Tanzania, Oscar Kambona aliunda Tanzania Democratic Alliance, shirika mwamvuli linaloleta pamoja vyama mbalimbali vya kidemokrasia na mfumo wa vyama vingi. Ulipoanzishwa mwaka 1992, Kambona aliomba kurejea Tanzania. Serikali ya Tanzania ilikataa, dai kwamba yeye si raia wa Tanzania. Kambona aliomba serikali ya Uingereza kumpa hati ya kusafiria kuingia Tanzania. Mamlaka ya Tanzania ilidai kwamba wangemkamata mara moja baada ya kuingia. Hata hivyo, tarehe 5 Septemba mwaka 1992, Kambona alifunga safari ya ujasiri ya kurudi Tanzania, na kwa ushindi mkubwa ambao haukuweza kutegemewa aliingia katika ardhi ya Tanzania. Hakuna mamlaka yoyote iliyokuwepo kumkamata, ingawa alipewa miezi 3 tu ya kutatua swala lake lote la utata la utaifa. Aliporudi Tanzania, Kambona aligundua kwamba maendeleo ya demokrasia yalikuwa pole pole sana, yani yakiwa yanatembea kama kinyonga au kobe. Baada ya kupata kiharusi mara kadhaa, Oscar Nathaniel Kambona alifariki London mwaka 1997 ambapo alikuwa akipatiwa matibabu katika hali ambayo ilikuwa ni ya kubadilika badilika. Mdogo wake Otini Kambona pia alikufa wakati huo huo kutokana na kushindwa kwa moyo. Shujaa Oscar Nathaniel Kambona ameacha mke na watoto wawili. Mtoto wake mkubwa Amos Kambona aliuawa kule London katika mazingira yasiyoeleweka ya kutatanisha na watu wasiojulikana. Huyu ndio yule shujaa aliyegeuka kuwa msaliti. Tafadhali toa comment, sema chochote, nini ulichokiona, nini ulichojifunza, wapi umependa, wapi hujapenda, nini ambacho unakiona kilipaswa kufanyika, au una habari gani kuhusu shujaa huyu msaliti. Mimi ni Alan Kiza na hii ni Untold Story ya studio za Skygora. Cha kufanya ni kulike, share kama utapenda kushare. Tafadhali bonyeza alama ya kengele ili kujipatia nafasi ya kusikia kipindi kinachokuja baada ya hapa. Kesho nayo ni siku,